Kwa hiyo wewe unadhani kwa huo mfyatuko wako wa akili unaweza kuja kunichomoa hapa nilipo? Kijana, kuwa makini, nimeanza kuliona jua kabla yako.
Mzee usinitishe. Kama wewe sijui ulizaliwa mchana sijui asubuhi ukaliona jua, hainihusu. Wengine hapa tulizaliwa usiku. Halafu kuna mazee kibao tu nimeakalisha yenye mndevu mrefu kama mchicha kuliko wewe ndevu kama brashi la viatu.
Kijana, naomba uchunge mdomo wako. Naona kama unavuka mipaka. Kumbuka mimi ni bosi hapa. Maswala kuniambia sijui na ndevu kama brashi la viatu, kuwa makini. Huo mkasi wako unaokuendesha mpaka unalopoka lopoka utumbo, shauri yako.
Imekuuma. Nimepiga kwenye mshono. Wewe ulivyoniambia nina mshatuko wa akili na afu unasema mimi nimeongea utumbo. Yaani wewe ndio umeongea maini kabisa na mafirigisi.
Hivi we kijana, wanavyosema kwamba ulifanyiwa operation wakasahau mkasi, ndo huo unaokuendesha au ni bangi au walikuloga?
Yaani umeanzia kwenye mkasi ukaja kwenye bangi, mwisho wa siku umetua kwenye kuloga. Inaonekana ndo kazi yako eti. Unaloga wafanyakazi wasikuzidi vyeo eti. Sasa mimi ndo nimefika. Chuma cha Mjerumani hiki mzee.
Naona hapa tutakesha. Haya, niambie kwanza unapokaa ili nijue chanzo cha huo mfyatuko wako wa akili.
Mimi huwa nakaa kwenye kiti au kwenye masofa. Sasa sijui linakuhusu nini mzee, au ndo unataka uanze kuloga?
Sasa hata kama ndo kuloga, mtu mwenyewe wa kuloga ndo wewe. Chizi kabisa. Sitakuwa chizi kalogwa tena. Sipatakuwa patashika sasa pakaliki. Maana sio kwa mfyatuko wako wa akili uongeze na kuloga tena.
Sasa mzee, kama mimi ni chizi, wewe sasa mwenye akili timamu, huo mbichwa ni jipu au ndo akili zimezidia mpaka nywele zinatoka, ndo kichwa kinakuwa kipana hivyo?
Sasa nimeanza kupata picha. Wewe kinachokusumbua si huo mkasi uliouacha kichwani, itakuwa ulilogwa wewe. Tena kama sio mganga uliomtapeli yule, lazima kuna kitu alikufanyia, maana sio bure wewe.
Hivi mzee, umeishiwa maswali ama? Maana naona unanifokonyoa. Nikipiga kwenye mshono unasema sina adabu, nichunge mdomo wangu.
Haya, katika rekodi yako ya maisha ushawahi kujihusisha na bangi?
Labda nikuulize wewe, huyo bangi ndo nani sasa mpaka nijihusishe naye?
Tuachane na hilo, maana nishajua kinachokusumbua. Ehe, ushakuhusika kwenye matukio yote ya kihalifu?
Yaani kwa matukio ilikuwa zamani. Sema juzi nilibadilika, ila kuna siku nilihusishwa, sikufanya, lakini nilisingiziwa. Kuna msukuma alihamia mtaani kwetu akaibiwaga simu. Hasa simu yenyewe Infinix, betri bovu, inawaka kwa shida. Hasa mimi nichukue ya nini?
Haya, kama kweli alikusingizia, wewe ulijuaje kama simu ile ni Infinix ina betri bovu na kaiwaki vizuri kama hukupita nayo wewe?
Haya sasa, unaona, kumbe na wewe ni wale wale tu kama wenzako walivyonisingizia. Mimi kweli wa kuchapa Infinix mimi?
Sasa kama uliweza kumchapa mganga, ukamchapa na mtumishi, unashindwaje kumchapa huyo msukuma?
Mzee, hizo dharau sasa. Yaani hata kama nilikuwa na shida kiasi gani, mimi wa kuchapa Infinix, mimi nilikuwa nachapa vitu vile vya gharama. Kama TV hapo nyuma nimeipenda. Wakati naingia kuna friji niliona kwenye kona pale. Kwa hiyo nitakiwa utafute utaratibu wa kununua TV mpya na friji mpya. Baada tu kupata kazi. Nikutaarifu mapema tu.
Ehe, yaani kijana unadiriki kabisa kulopoka kwamba utanichapa hii TV pamoja na friji, alafu unategemea ni kwa ajili hapo. Sasa kitakuwa kituo cha wachapaji sasa.
Yaani mzee nikutaarifu tu, nitakapokuwa hapa kazini, kazi zangu kuu ni mbili tu: kukiwasha mkipoa na kuwaamsha mkijizima data. Maana nimeona humu ndani madishi mengi sana, lazima niwachangamshe kwa kweli.
Kijana, una maana gani kusema utatuamsha tukijizima data?
Mzee, mbona simple? Kwa mfano hapa kuna vitu toka nije sijaona vikifanya kazi. Kwa mfano kama hii TV hapo nyuma sijaona ikiwashwa, friji huko sijaona ukiniletea kinywaji cha baridi. Kwa mimi nitakachokifanya nitawasaidia kuvihamisha, kuvipeleka tu sehemu ambako vitafanya kazi.
Aha, kwa maana hiyo Unamaanisha utapita navyo, si ndio?
Nitawahamishia tu.
Haya, uliniambia mwanzo umesoma. Nataka nijue unajua Kiingereza? Maana hapa huwa tunapokea wageni tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti.
Yaani sio Kiingereza tu, nachapa paka Kimakonde. Yaani kiufupi utakavyokuja ndivyo nitakavyokurudisha.
Haya, ikitokea mzungu kaja, mimi sipo, upo wewe, utaanzaje kumsalimia?
Yaani kaja hapa anikute, alafu mimi ndo nianze kumsalimia. Yaani kiufupi nianze kumshobokea. We, hizo shobo siwezi. Tutatumbuliana mimacho, kama hawezi anageuza.
Kwa hutamsalimia mgeni, utamwacha aondoke.
So shida zangu na wala hata sinaga shobo na wazungu.
Toba roho yangu.
Unashangaa hiyo tu. We ngoja nianze kufanya kazi. Mbona utaona mengi na tena nilisahau. Tena huyo mgeni na shenyenda na makofi kabisa, sindikiza na mateke.
Kweli bangi sio mboga.